Tumaliza hata mimi niende, huyu aende, wewe uende, hawezi tuua wote.
Na hawezi Hatatuua wote. Mombasa. We are so many.
Atulie.
Wake up at 10 a.m. Come for peaceful protest. Alafu mnaleta watu mass, watu hawana uniform, mtu anarusha live bullets. Kuna msi amegongwa kando yangu live bullet. Mnarusha tear gas manze. This is not nice. Mbona wamekuja bila uniform? Hadi nyinyi polisi mbona mnabeba ufala? We have forces in Venezuela. They are going helping protesters. Alafu sasa kuna nyinyi sasa mnakuja kutupiga. What have we done?
Nani aliumba polisi? Nani aliumba polisi?
Hata tunashangaa.
Yani Ruto ulisema mambo ni matatu, nakupea mambo matatu: ushuke, utoke Kenya ama uende jela.
Ama tukate miti, ama tukate miti.
Na mimi namuongeza mambo matatu.
Jueni mwizi. Vitu ni tatu.
It's either atoke kuwa president, aende jela ama aende binguni. Alitupea matatu, tumempea matatu.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kabla sijakuletea habari za maandamano ya vijana wa Generation Z kule jijini Nairobi siku ya leo, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako, ndivyo hali ilivyo kwa sasa hapa jijini Nairobi, ambapo maandamano ya vijana wa Generation Z yanaendelea kwa hivi sasa. Na hawa vijana wa Generation Z wamesema ya kwamba hawaogopi chochote na wako tayari, chochote kile kitatokea watakumbana nacho, kwa sababu maofisa wa usalama sasa hivi hapa jijini Nairobi wameanza kutumia nguvu zaidi, na wamesema ya kwamba hawajui ni kwa nini hawa maofisa wa usalama wameanza kuwatupia tear gas au maofisa wa usalama wameanza kutumia risasi, kwa sababu wao ni waandamanaji wa amani. Na mtazamaji, siku ya leo ni siku kubwa kwa sababu vijana milioni 1 wamesema ya kwamba watakuwa wanafanya marching mpaka kwenye ikulu ya rais. Na kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, maofisa wa usalama wameanza kufunga barabara zote ambazo zinakuja hapa jijini Nairobi. Ukiangalia Thika Road, maofisa wa usalama wameweza kublock. Ukiangalia Mombasa Road imefungwa, mtazamaji wangu, ili kuzuia waandamanaji wa vijana wa Generation Z wasije wakajitokeza kwa wingi, kwa sababu hawa maofisa wa usalama wanahofia hawa vijana wa Generation Z watajitokeza kwa wingi na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye ikulu ya rais. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hawa waandamanaji wanamkashifu William Samoei Ruto kwa kuwatuma wale maofisa wa usalama ambao hawajavalia sare za kazi ama ile uniform ya wanapolisi, wanakuja pale na wanaanza kuwakamata wale waandamanaji. Na mtazamaji, usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.